Amewakataza watu msifanye kadha wa kadha, au amalin, au tendo lolote lile ambalo aliwaamrisha wenzake, walam ya'mal huwa bihi, ilhali yeye binafsi hakuwa mfanyaji wa hilo tendo. Ameamrisha, lakini yeye mwenyewe yuko mbali mno na yale matendo ambayo alikuwa anayafanya. Wa asema lam yazal fi sakhatillahi, kwanza mtu huyu hajaacha, bado yupo kwenye kasiriko la Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amemkasirikia mtu huyu, kama ilivyokuja kwamba kabura maktan inda Allahi, limekuwa ni chukizo kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, an taqulu ma la taf'alun, kwa kule kusema kwenu nyinyi yale msiyo yafanya. Kwa hiyo lam yazal fi sakhatillah, huyu mja, huyu mtu bado hataacha kuwa kwenye kasiriko la Allah subhanahu wa ta'ala, hata yakufa, mpaka pale atakapojizuia yeye binafsi na yale ambayo alikuwa na khalifu. Hatari ya kwenda kinyume kwa maneno ambayo unayatamka yakatofautiana na vitendo ambavyo umevifanya ni adhabu, tujitahadhari nayo. Waqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, marartu hina usriya bi, nilipita mimi katika usiku ule wa Isra alipopelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nilipita sehemu ambayo kuna birijalin, wapo watu ambao tuqradhu shifahuhum, inakatwa ile midomo yao, bimaqarida minan nar au bimaqarida min narin, inakatwa midomo yao ile kutokana na makatio maalum yaliyoandaliwa kule motoni. Kuna vitu maalumu special ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kuja kukatwa midomo ya wale watu ambao wanakwenda kinyume kauli zao na vitendo vyao. Mtume anasema ya kuwa faqultu man haulai, nikauliza mimi kumwambia Jibril alayhi salam, ni kina nani wale watu ambao midomo yao inakatwa kwa sampuli kama ile? Ni kina nani? Ni watu wenye matendo gani na gani waliokuwa wakifanya duniani mpaka ikafikia hatua kama ile, ikawa midomo yao inakatwa? Watu wa aina gani hao? Qala Jibril akamwambia, wale ni khutabau ummatika, makhatibu wa umma wako, wazungumzaji wa umma wako, wenye kuwazungumzia watu amali, wenye kuwafahamisha watu matendo katika Uislamu wafanye, lakini hali ya kuwa wao wanazisahau nafsi zao. Kwa hiyo ni khutaba ummatik, makhatibu wa umma wako, alladhina yaquluna ma la yafalun, wale wenye kuzungumza yale wasiyoyafanya. Hasara iliyoje, hasara iliyoje kwa mtu kama huyu, anatangazia watu mafundisho ya Allah kwamba fanyeni hili na hili, lakini anarudi kwa Mola wake akiwa yumo miongoni mwa waliokula hasara. Ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala salama. Allah tusalim, atuepushe tusiwe miongoni mwa watu hao ya Rabbi. Na miongoni mwa watu ambao watapata adhabu kali, miongoni mwa watu ambao watapata adhabu kali, basi ni mtu ambaye alimun lam ya'mal biilmihi, mwanachuoni Allah alimpa neema ya elimu, lakini kwa elimu yake ile hakuweza kunufaika nayo. Mwanachuoni anayo elimu ya kumtambua Allah, lakini bado elimu ile haikuweza yeye kumsababishia manufaa katika kujiongoza katika yale ambayo Allah anayaridhia. Matokeo yake elimu ile imekuwa ni hasara kwake, inampeleka katika shimo miongoni mwa mashimo ya motoni.
Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani fihi bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma sami'tum, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin. Ahbaba rasulillahi, usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jal. Ndugu vipenzi, na kuhusieni tena kwa mara nyingine kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala siku zote tunasema kwamba ndiyo kwenye mafanikio ya mwanadamu. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kwenye mafanikio ya mwanadamu, kwa sababu ndiyo kule kwenye kutekeleza yale maamrisho yake na ndiko kule ambako ni kwenye kujiepusha na yale makatazo yake. Ni tafsiri fupi sana lakini yenye maana kubwa sana kuhusiana na takwa. Tukimalizia na khutba yetu, Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ananukuu maneno ya Nabiyullahi Hud alayhi salam alipokuwa akiwalingania watu wake, wafuasi walifanya walioyafanya, na ikafikia hatua nabii akawaambia, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa alislaha mastata'tu wama tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Katika Surat Hud, Allah subhanahu wa ta'ala akimnukuu Nabii Hud kwamba asema, wama uridu an ukhalifakum, wala mimi sitaki niende kinyume, ila ma anhakum anhu, na yale niliyokuwa nakukatazeni. Yaani jana nimekuwakataza kwamba msimwabudie yoyote isipokuwa Allah, mwabuduni Allah na msimshirikishe na chochote. Leo eti mimi niliyokuwa nawakataza nije nikae kitako pamoja na nyinyi kwamba tuende kwenye kumshirikisha Allah. Mimi sitaki jambo hilo. In uridu illa al-islah, sina jengine ambalo nalitaka mimi isipokuwa ni kusuluhisha, kutengeneza pale ambapo nyinyi mmeharibu, mastata'tu, kwa kadri ya kile ambacho Allah kaniwezesha. Wama tawfiqi, wala sina mimi, sikuwa na uwezo wowote ule wa kujiwafikisha binafsi. Wama tawfiqi illa billah, haikuwa taufiki yangu isipokuwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alaihi tawakkaltu, kwake yeye Allah ndiyo mategemezi yangu, narudisha kwake mambo yangu yote, naegemeza kwake mambo yangu mimi. Wa ilaihi unib, na kwake yeye tu ndiyo ninarudi mimi kwake, natubia kwa yale yote ambayo niliyafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza, aliwalea maswahaba zake kwa namna ipi waishi na vipi wataweza kusalimika na adhabu. Moja katika malezi yake aliwalea katika msingi huu ya kwamba kuweni miongoni mwa watu ambao wenye msimamo na yale ambayo wanayasema. Qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah, kisha kuwa na msimamo hapo, usiyumbeyumbe, leo upo huku kesho uko huku. Hii si sifa ya muumini, ni sifa mbaya ambayo itampelekea mtu pabaya. Na mwisho kabisa katika hatari ya mtu kukhalifu yale ambayo aliyazungumza, matendo yake yanakwenda kinyume na yale matendo yake, manake akwali zinakwenda kinyume na matendo. Asema Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu kwamba sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Sahaba Osama ibn Zaid asimulia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yu'ta birrajuli, ataletwa mtu yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, fayulqa fi nnari, aingizwe motoni mtu huyo, fatandaliqu aktabu batnihi, yabubujike, manake yamwagike yale machango yaliyomo ndani ya tumbo lake. Wayajtamiu ilaihi ahlu nnari, watu wa motoni waende wakamkusanyikie mtu yule, wakakusanyike wamzunguke, manake wamwambie, ya fulani malak, e fulani, una nini? Alam taku ta'muru bil ma'rufi wa tanha 'anil munkari, hivi wewe hukuwa duniani ukiamrisha watu wema? Hivi wewe duniani hukuwa unakataza watu mabaya? Qala bala, atasema yule mtu, ndiyo, nilikuwa niko hivyo, nilikuwa nikiwaamrisha watu mema, nilikuwa nikiwakataza watu mabaya, lakini kuntu amuru bil ma'rufi wala atihi, nilikuwa nikiamrisha watu mema, lakini mimi mwenyewe nilikuwa siyafanyi mema yale. Wa anha 'anil munkari wa atihi, na nilikuwa nikiwakataza lakini nayafanya yale ambayo nawakataza watu. Hadithi muttafaqun alayhi, wamekubaliana Bukhari na Muslim. Kwa hiyo Allah amemwadhibu mtu huyu adhabu iliyokuwa mbali kali sana, kwamba mtu likachanwe tumbo lake, yatakayotoka katika tumbo lake azunguke nayo, ikiwa tu ni sababu miongoni mwa sababu ya yale aliyoyachuma huku duniani. Allah atusamehe dhambi zetu. Tunamuomba Allah atunyoshee matendo yetu, ayawafikishe matendo yetu yaendane na maneno yetu, birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي بن أبي طالب. اللهم اغفر جميع أموات المسلمين، اللهم اغفر جميع أموات المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. أصلح ذات بيننا، ألف بين قلوبنا، واهدنا إلى سبل السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.